وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهيكم عنه، إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت، وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا Mohammadyn وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال رحمه الله: الحديث السابع عشر عن أبي يعلى شداد بن أوس رضي الله تعالى عنه عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: إن الله كتب الإحسان على كل شيء، فإذا قتلتم فأحسنوا القتلة، وإذا ذبحتم فأحسنوا الذبحة، وليحد أحدكم شفرته وليرح ذبيحته. رواه مسلم. Hii ndiyo hadithi ya majlisi ya leo, hadithi ya 17 kwenye al-Arba'una an-Nawawiyya. Tuirudie tena kwa kuifasiri kwa mukhtasari, kisha tuingie kwenye baadhi ya vipengele ambavyo vinahitajia kisimamo. An Abi Ya'la, hadithi inasimuliwa na Abu Ya'la, baba yake Ya'la, Shaddad ibn Aus, ambaye ni Shaddad mwana wa Aus radhiyallahu ta'ala anhu, an Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qal, kutoka kwa mtume wa Allah swala na salamu zimfikie amesema, inna Allaha, hakika Allah, kataba al-ihsana ala kulli shay, amefaradhisha wema kwa kila kitu, juu ya kila kitu. Hivyo basi, fa idha qataltum, pale mtakapoua, fa ahsinu alqitla, basi uweni vizuri. Wa idha dhabahtum, na pale mtakapochinja, fa ahsinu dhibha, pia chinjeni vizuri. Waliyuhidda ahadukum shafratahu, na mmoja wenu akitie makali kile anachochinjia, kama ni kisu au mfano wake. Waliyuhidda ahadukum shafratahu, na mmoja wenu akitie makali kisu chake. Waliyurih dhabihatahu, na akistareheshe kichinjwa chake. Rawahu Muslimun, hadithi anipokea al-Imamu Muslim. Hadithi hii kama hadithi zilizotangulia ni miongoni mwa maneno machache ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini yenye maana kunjufu, yenye maana pana. Ila pa kuanzia walau kwa mukhtasari, tumtambue Abu Ya'la Shaddad ibn Aus radhiyallahu ta'ala anhu. Nafikiri hii ndiyo mara ya kwanza sahaba huyu tunaliona jina lake tangu tuanze 40 hii. Shaddad ibn Aus, jina lake ni Shaddad ibn Aus ibn Thabit ibn al-Mundhir ibn Haram ibn Amr ibn Zaid Manat ibn Adi ibn Ka'b ibn Malik ibn al-Najjar al-Khazraji al-Ansari. Lahu suhba min an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni katika wanafunzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kunia yake maarufu ni Abu Ya'la, na anajulikana pia kwa jina la Abu Abdurrahman. Sahaba huyu ni miongoni mwa masahaba ambao historia yake haijatajwa kwa mapana sana, ila ni katika masahaba ambao Allah amewajalia ilmu pamoja na busara, lakini vile vile wanatajika sana katika jitihada ya ibada. Anasema Ubada ibn Samit na Abu Darda radhiyallahu anhuma, kana Shaddad mimman utiya al-ilma wal-hilma, Shaddad ibn Aus alikuwa katika masahaba walioruzukiwa ilmu, lakini vile vile waliruzukiwa upole na busara. Said ibn Abdul Aziz anasema fudhila Shaddad ibn Aus al-Ansari bi khaslatayn. Huyu Shaddad ibn Aus amekuwa na ubora kwa kuwa alikuwa na mambo mawili ambayo wengine wengi wanayakosa mambo haya. Bibayanin idha nataq, alikuwa na ufasaha anapozungumza. Wa bikadhmin idha ghadiba, na anapokasirika anazuia hasira zake. Katika miji aliyoishi, aliishi Palestine na amekufa katika mji wa Palestine mwaka wa 58, pamoja na ikhtilafu za baadhi ya wanachuoni katika kutaja mwaka aliyofariki, akiwa takriban na miaka 75 au 76. Idadi ya hadithi alizopokea takriban ni hadithi 50. Al-Imam al-Bukhari ametaja hadithi moja ya Shaddad ibn Aus, na Imamu Muslim vile vile ametaja hadithi nyingine kati ya hizo hadithi 50. Hii ni tarjama ya mukhtasari ya Shaddad ibn Aus al-Ansari al-Khazraji radiyallahu ta'ala anhu an Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kutoka kwa mtume wa Allah sala na salamu zimfikie. Qal, amesema mtume, inna Allaha, hakika Allah, kataba al-ihsana ay shara'a al-ihsana aujaba al-ihsana, hakika Allah amewajibisha watu kufanya wema, ni sehemu katika sheria watu kufanya wema, ala kulli shay'in, juu ya kila kitu. Inakupasa uwe ni mwema kwa kila kitu. Maneno haya ni mafupi, lakini amekusanya vitu vyote ambavyo vinamuhusu mwanadamu, kuanzia nafsi yake anatakiwa aifanyie wema, lakini wale wanaomzunguka anatakiwa awafanyie wema, hata muumba wake amfanyie wema, hata viumbe wengine wakiwemo malaika na majini na viumbe hai wengine anatakiwa awafanyie wema. Na wanasema wanachuoni, wema unaanza mtu kuifanyia nafsi yake. Wana maana gani? Wanasema katika maana ya kuifanyia wema nafsi yako ni kumtii Allah azza wa jalla na kuyaepuka yale ambayo yamekatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana gani? Utakapofanya hivyo utakuwa unaiandalia nafsi yako makazi mazuri kesho siku ya hisabu, na hapo tayari utakuwa umeshaifanyia ihsan, umeifanyia kile kitu ambacho ulitakiwa uifanyie nafsi yako. Lakini vile vile uwafanyie wema viumbe wa Allah azza wa jalla, wakiwemo malaika. Wanasema na mfano wa kuwafanyia wema malaika, tunajua kila mmoja wetu analindwa na malaika, lakini kuna malaika pia ambao wanaandika matendo ya kila mmoja wetu. Kwa hiyo katika wema ni kutowakera hawa malaika. Kwa maana gani? Usifanye yale ambayo yameharamishwa na Allah azza wa jalla, kwa sababu kinachomkera binadamu na malaika vile vile anakereka na hicho kitu, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, innal malaika tataadha bima yataadha bihi banu adam, hakika malaika wanakereka na vile vinavyowakera wanadamu. Kwa maana mara nyingi mtu anapotaka kufanya lake anatafuta mahala ambapo watu hawawezi kumuona. Kwa nini? Labda asije akawakera wale watu. Lakini utakapokwenda malaika wako na wewe, madamu hiki kitu kinamkera mwanadamu, tafsiri yake ni kwamba pia kinawakera malaika. Lakini pia ukiachilia mbali malaika, kuna viumbe mfano wa majini pia tunatakiwa tuwafanyie ihsan. Na katika yale yanayoingia kwenye mlango wa ihsan, Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi amekataza watu kujitahirisha pale wanapokidhi haja zao kwa kutumia mifupa au kwa kutumia kinyesi kilichokauka. Akaeleza kwamba mifupa ni chakula cha majini na kinyesi ni chakula cha wanyama wao. Barabara. Kwa hiyo ndio maana Muislamu hutakiwi ama huruhusiwi kutumia vitu hivi, Hususan katika kujitahirisha, usitumie mifupa wala usitumie kinyesi. Na Bwana Mtume aliwahi kuletewa kimoja kati ya hivi viwili akakikataa, akawaambia fa innahu zadu ikhwanikum min aljinni. Lakini mifupa itakuwa ni chakula pale ambapo aliyekula nyama akabakisha huo mfupa alisema bismillahi, watakaokula mfupa huu kama chakula. Tena Bwana Mtume anasema aufaru ta'aman, ni chakula ambacho kitakuwa kimekamilika. Hii mifupa tunayotupa ni chakula kwa majini, tena chakula kilichokamilika. Pale ambapo Muislamu utakula ukasema bismillah, ile mifupa iliyobaki watakula majini ambao ni Waislamu. Lakini kama hutosema bismillah, huenda mifupa hiyo italiwa na majini, lakini wale ambao si Waislamu. Sasa ukitumia mfupa matumizi ambayo si sahihi, unamkera huyu kiumbe wa Allah azza wa jalla, na huna sababu ya kufanya hivyo. Na vitu vingi Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ametufunza tusivifanye kwa maslahi yetu, lakini pia ili tusiwakere viumbe wengine wa Allah azza wa jalla. Kwa hiyo mlango wa ihsan ni mlango mpana sana. Ndio maana ihsan inahesabika kuwa ni daraja ya juu katika daraja za dini. Daraja ya kwanza ni alislam, daraja ya pili al-iman, daraja ya tatu al-ihsan. Fal-ihsanu a'la maratibi din, ihsani ndiyo martaba ya juu zaidi katika dini. Kwa maana gani? Ihsan ni kufanya vizuri katika kile ambacho unakifanya. Kwanza unatakiwa ufanye vizuri katika maisha yako yote, lakini kile unachokifanya katika maisha yako ukifanye kwa namna iliyokuwa nzuri zaidi. Inna Allaha yuhibbu min 'abdin idha amila 'amalan an yutqinahu, Allah anapenda mja wake anapofanya kitu akifanya kitu hicho katika ubora wake. Kwa hiyo maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay, hakika Allah amefaradhisha ihsani juu ya kila kitu. Taban mifano ni mingi, mambo ni mingi mno ya kuyataja, lakini Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akataja baadhi ya vitu ikiwa ni sehemu ya mfano ambapo mtu anatakiwa afanye ihsani katika vitu hivyo. Na haya aliyoyataja Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam huenda ameyataja kwa sababu labda kuna watu walikuwa wanakosea katika milango hii, hawafanyi kwa ihsani jinsi inavyotakiwa, na huenda kayataja haya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, labda watu walikuwa wanadhania ihsani na kwenda kwenye baadhi ya vitu hivi vya kawaida kawaida, mtu anaweza akafanya vile anavyotaka. Lakini ala kulli, haya aliyoyataja Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ameyataja ala wajhi tamthil la ala wajhi alhasri. Hakutaja kwamba ihsani inahitajika tu kwenye haya. Haya ameyataja kama mfano. Kivipi? Kwa sababu maneno yake ya kwanza yanaonyesha kwamba ihsani inatakiwa kwenye kila kitu. Inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay, Allah amewajibisha na amefaradhisha kufanya wema juu ya kila kitu. Lakini katika vitu ambavyo mtu anatakiwa awe mwema pia akataja mfano hapa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, fa idha qataltum fa ahsinu alqitla. Fa idha qataltum, pale mtakapoua. Fa idha qataltum, pale mtakapoua, uuaji huo uwe ni kisasi barabara, uuaji huo uwe ni iqamatul haddi ala man yastahiqu dhalika, kusimamishiwa haddi yule ambaye anastahiki kusimamishiwa haddi. Uuaji huo uwe ni katika jihad mathalan. Al-ihsan matlubun, wema unahitajika. Uuaji wa aina yoyote ihsani inahitajika. Kwenye qisas panahitajika al-ihsan, na maana ya ihsan ni kufanya vile ulivyoelekezwa na sheria. Mara nyingine inawezekana uuaji ukaonekana wa kikatili, lakini kama sheria imeelekeza hivyo, maana yake kutekeleza sheria kwa kuua kwa namna ambavyo sheria inataka ndiyo ihsani kwenye mlango huo. Au haddan, au sehemu nyingine ambayo inahitajia ihsan ni pale mtu anaposimamishiwa haddi. Labda mzinifu anatakiwa achezee bakora, Mbele ya watu. Kweli anatakiwa achezee mbele ya watu. Kama ni ule wa kupigwa mawe mpaka auawe mbele ya watu, apigwe mawe mpaka auawe. Wa hadha huwa al-ihsan, na hii ndiyo ihsani katika mlango huo. Au jihadan, au unamuua adui katika jihad, kuipambania dini ya Allah azza wa jalla, pia auliwe katika namna ambayo sheria imeelekeza. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi kana idha amara amiran ala jaishin au sariya awsahu, Bwana Mtume alikuwa anapotuma kikosi cha jeshi anamuhusia kiongozi awalan bitaqwallahi, amche Allah azza wa jalla, wa biman ma'ahu min almuslimina khaira, na hawa ambao anawaongoza aamiliane nao kwa njia nzuri. Kisha anawaambia ughzu bismillahi qatilu man kafara billah, nendeni mkapambane kwa jina la Allah, piganeni na wale ambao wamemkufuru Allah. Wala tumathilu wala taqdiru wala taqtulu walidan wala walidatan, nendeni lakini wakati mnaua hao mnaowaua msiwakatekate viungo. Yani ushamtia nguvuni kafiri, wataka kumuua, muue tu moja kwa moja. Kwa hiyo simkatekate kabla ya kumuua, labda ikitokea ndo mnapambana, mmekosana kosana, umemkata pua, umemkata sikio, hadha laysa fihi bas, lakini ushamtia nguvuni, muue tu mara moja. Na wala msifanye khiana, msiwaue watoto wala msiwaue kina mama na mfano wake. Kwa hiyo maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wala tumathilu, wala msimkatekate viungo yule ambaye mnataka kumuua, ni kukataza njia mbaya ya uuaji na kuelekeza njia sahihi au njia inayofaa katika kuua. Fa idha qataltum, hivyo basi mtakapoua, fa ahsinu alqitla, uweni vizuri. Yani angalia rahma ya Uislamu, huyu ambaye anauliwa labda katika haya mambo matatu tuliyoyataja, iwe ni jihad, iwe ni qisas, iwe ni had, ni mtu ambaye anastahiki kuuawa, lakini pamoja na hivyo bado Uislamu unatuelekeza tutumie njia ambayo itakuwa kuna ihsan na kuna wema ndani yake, tofauti na wale ambao si Waislamu. Leo wakikutia nguvu inawezekana wanakuua pole pole, utatolewa kucha, mwisho wake watakuua tu, utakatwa kidole gumba, ndevu hizi zinaweza zikawashwa na mshumaa, bado uko hai. Alafu mwisho wa siku wanakumalizia. Watu wakija kuangalia, maskini wanamfanyaje huyu, ana alama za pasi, sijui katobolewa wapi, sijui kafanywaje. La, kama ni wakuuawa na ana haki hiyo auawe tu moja kwa moja, wa ila hakuna haja kuingia katika madhambi kwa kumchana chana sehemu katika mwili wake, jambo ambalo sheria hairuhusu. Anaweza akauliza muulizaji, kuna baadhi ya watu walishawahi kufanya makosa, Bwana Mtume akawaua katika namna ya kikatili sana. Aliwahi aliwatoboa macho kabisa, walitobolewa macho, kabila ambalo linajulikana kwa Al-Uraniyun. Hawa walifanya makosa ambayo walikuwa wanastahiki kufanyiwa vile walivyofanyiwa, na hii ilikuwa katika mlango wa qisas. Na tunajua qisas, mtu anapoua kwa namna fulani anatakiwa na yeye auliwe kwa namna ile ile aliyoua. Ndio maana kuna Myahudi mmoja aliwahi kumuua mwanadada kwa kumpiga jiwe la kichwa. Bwana Mtume naye akaamrisha auliwe huyu bwana kwa kupigwa, kwa kudondoshewa jiwe zito kichwani. Kwa hiyo wale ambao ilifikia mpaka wakatobolewa macho yao wakati wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wanasema wanachuoni kama ilivyokuja katika hadithi, wao pia waliwaua baadhi ya masahaba na wakawatoboa macho yao. Kwa hiyo Bwana Mtume alipowatia nguvuni akawaua kwa namna ambayo wao vile vile waliuawa. Kwa hiyo kama ni uuaji wa kisasi, ihsan ni kufanyiwa kama vile alivyomfanyia yule aliyemuua, na hii inakuwa ndio ihsan. Kama uuaji wa jihad au haddi, tumeshaeleza vile ambavyo inatakiwa iwe. Fa idha qataltum, hivyo basi mtakapoua, fa ahsinu alqitlata, uweni vizuri. Wa idha dhabahtum, na mtakapochinja, fa ahsinu dhibha, pia chinjeni vizuri.
Kisha Bwana Mtume akasherehesha baadhi ya vitu vya kuzingatiwa katika kuchinja ambavyo vitapelekea uchinjaji huo uitwe kuwa ni uchinjaji mzuri. Waliyuhidda ahadukum shafratahu, mmoja wenu anoe kisu chake kipate makali vizuri. Na wanasema wanachuoni, mimbabil faida, wakati unanoa hicho kisu isiwe mbele ya yule mnyama ambaye unataka kumchinja, kwani utamtia fazaa, utamtia uoga. Na amesema ukifanya hivi ni kama vile unamchinja mara mbili. Wakati unanoa kisu tayari yeye anajiona hayupo duniani, na wakati unapitisha kisu kwenye shingo yake ndio unammalizia. Kwa hiyo anapata uchungu wa kisu kunolewa mbele yake na uchungu wa kukatwa shingo yake. Ashahid, waliyuhidda ahadukum shafratahu, mmoja wenu akitie makali kifaa chake cha kuchinjia. Walyurih dhabihatahu, lakini vile vile amstareheshe yule mnyama anayemchinja. Kwa maana gani? Wakati anapitisha kisu akipitishe haraka, usiwe unachinja kama vile unakata mbao kwa msumeno, chini juu chini juu chini juu, hapana. Waliyurih dhabihatahu, amstareheshe yule mnyama anayemchinja. Lakini pia inaingia katika maana waliyurih dhabihatahu, amwache yule mnyama afurukute, sababu hii itakuwa ni wepesi damu yake kutoka na kuwahi kufa. Katika hadithi hii pamoja na ufupi wake kuna vipengele muhimu sana vya kuzungumziwa, na huenda baadhi ya hivyo ikawa tunaingia katika makosa wa nahnu la nash'ur. Jambo la kwanza ambalo hadithi hii inatufunza, rafatullahi azza wa jalla bil ibad, ni huruma ya Allah azza wa jalla kwa waja wake. Ndio maana Allah akafaradhisha ihsani kwa kila kitu. Ifanyie ihsani nafsi yako, mfanyie ihsani mwingine, hata mnyama vile vile unatakiwa umfanyie ihsani. Kwa hiyo hii inaonyesha jinsi gani Allah azza wa jalla alivyo na huruma kwa waja wake, na tuna mifano, wapo ambao walionyesha huruma kwa viumbe vya Allah ikawa ni sababu ya Allah kuwasamehe, na wapo walionyesha ukatili kwa viumbe wa Allah ikawa ni sababu ya Allah kuadhibu. Tuna mfano wa mwanamama mmoja ambaye alikuwa yuko safarini, akashikwa na kiu, akaona kisima, visima vile vya zamani vidogodogo, akateremka akanywa maji. Amepanda juu akaona mbwa anahema mpaka analamba mchanga pale juu ya kisima wenye unyevunyevu. Akasema huyu bila shaka amekamatwa na kiu kama iliyonikamata mimi. Akateremka tena kisimani, akavua kiatu chake, akajaza maji, akaja kumnywisha huyu mbwa. Ikawa ni sababu ya Allah azza wa jalla kumsamehe madhambi yake. Na zimekuja baadhi ya riwaya kwamba huyu mwanamke alikuwa mzinifu hasa, lakini kwa hii kheri aliyofanya tena akamfanyia mbwa, ikawa ni sababu ya Allah azza wa jalla kumghufiria madhambi yake. Mpaka masahaba wakastaajabu wakati Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anawasimulia hili, wakasema ya Rasulullah, wa inna lana fil bahaimi la ajra, ina maana hata tukiwafanyia ihsani wanyama tutapata malipo. Bwana Mtume akawaambia fi kulli dhati kabidin ratbatin ajr, kila kiumbe hai ambacho unakifanyia ihsan Allah azza wa jalla anakuandikia ujira. Lakini upande wa pili tunatambua kisa cha mwanamke aliyeadhibiwa kwa sababu ya kumtesa paka. Udhibat imra'atun fi hirra habasatha hatta matat, la hiya at'amatha idh hiya habasatha wala hiya tarakatha ta'kulu min khashashi al-ard. Amemfungia ndani, hajamuacha akajitafutie chakula, wala hakuwa anamletea chakula pale alipomfungia. Ikawa ni sababu wa huyu paka kufa kwa njaa. Allah akakasirishwa na hiki kitendo, akamwadhibu huyu aliyefanya huu ukatili. Kwa hiyo Allah azza wa jalla kwa huruma zake ametuamrisha tuwafanyie ihsani viumbe wote, madamu ni viumbe hai, kuanzia wanadamu mpaka wanyama. Na hii inatosha kuwa ni jibu kwa wale ambao wanaoashiria Uislamu vidole vya lawama kwamba Uislamu ni dini ya ukatili, Uislamu ni dini ambayo haina huruma. Hapana, Uislamu ukileta jeuri utashikishwa adabu, lakini katika hali ya kawaida Uislamu ni dini ambayo ina huruma sana sana sana.
Kwa hiyo vile utakavyokuja ndivyo utakavyopokelewa katika Uislamu. Ukija na jeuri zako utanyooshwa, lakini ukija kistaarabu, Uislamu unaamiliana na wewe kistaarabu, kwa sababu kila mmoja ana heshima yake, ana nafasi yake katika dini, hata wale ambao si Waislamu. Kama mnyama mbwa tena kanywishwa maji ikawa ni sababu ya Allah kumsamehe yule aliyemnywisha, itakuwaje kama ihsani hii utaifanya kwa kiumbe hai, hasa pale ambapo atakuwa haupigi vita Uislamu? Lakini kama si Muislamu anaopiga vita Uislamu, habari yake itakuwa ni habari nyingine. Kwa hiyo mafunzo makubwa ambayo tunapata au katika mafunzo makubwa tunayoyapata ni huruma ya Allah Azza wa Jalla kwa waja wake. Ikiwa hivyo ndivyo Allah anapenda huruma na anawapenda wale wanaowahurumia wengine. Ndio maana katika amali njema ni pamoja na mtu kuwafanyia ihsani viumbe wa Allah Azza wa Jalla kwa namna yoyote ambayo inawezekana kuwafanyia ihsani. Katika wasia wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alioanza nao alipofika tu mji wa Madina, kama anavyosema Abdullah ibn Salam, wakati Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam amehamia Madina, anasema nilikwenda kumtazama, nilipouona tu uso wake nikajua kwamba mwenye uso huu hawezi akawa muongo. Lakini maneno ya kwanza niliyomsikia akisema, ayuha nnas, enyi watu, at'imu at'am, walisheni wasiojiweza chakula, walisheni chakula wasiojiweza. Wa afshu salam, salimianeni. Wasilu arham, ungeni udugu wenu. Wasallu billaili wannasu niyam, swalini usiku watu wakiwa wamelala. Tadkhulul jannata bisalam, taingia kwenye pepo ya Allah kwa amani. Kwa hiyo vitu vya awali alivyosisitiza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, it'amu at'am, wa hadha min babi al-ihsan, ni kuwalisha chakula wale ambao hawajiwezi. Ndio maana ukirudi ndani ya Qur'an waangalie wale wema walioishi zama zile alizokuwepo Qarun, akaanza kudhihirisha kiburi chake katika mambo waliomnasihi ni pamoja na ihsan, kwa sababu ni khairi kubwa hii. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik, fanya wema kama ambavyo Allah amekufanyia wewe wema. Allah amekupa dunia hii, unamiliki mamali, tumia hizi mali katika namna inayopendwa na Allah azza wa jalla. Jikurubishe kwa Allah kupitia mlango huu aliokufungulia. Kwa hiyo ashahid Allah, hadithi inatuonyesha kwamba ana huruma kwa waja wake na anawapenda wale ambao wanaonyesha huruma na kuwafanyia ihsan wengine katika viumbe wa Allah azza wa jalla. Lakini vile vile katika faida ambazo wanachuoni wanatueleza ni baadhi ya masaila ambayo yanahusiana na mlango mzima wa kuchinja. Wanasema kwenye kuchinja kuna masharti. Bwana Mtume anatuambia hapa, wa idha dhabhtum fa ahsinu dhibha, mtakapochinja chinjeni vizuri. Na kuchinja vizuri ni kuchinja kwa namna ambayo sheria imetufundisha. Kwa hiyo anatuambia wadhabhu la budda fihi min shurut, na kuchinja ambako kutazingatiwa kuwa kumekamilika kuna masharti lazima yakamilike. Sharti la kwanza, ahliyatu dhabih, mchinjaji awe na sifa za kuchinja, kwa maana awe Muislamu au awe min ahli alkitab. Barabara, awe Muislamu au awe min ahli alkitab. Na ahli alkitab manake Yahudi au Nasara. Na kwa Muislamu hapa haijalishi mwanamke au mwanamme, wote ni halali kuchinja, awe mwanamke ama awe mwanamme. Kwa hiyo ahliyatu dhabih bi an yakuna musliman au kitabiyan, awe ni Muislam au awe Myahudi au Mnaswara. Twende polepole jamani, eh? Kama si Muislam au si kitabi, bi maana mpagani, hana dini, huyu kichinjwa chake si halali. Ni ipi dalili kwamba kichinjwa cha Myahudi au Mnaswara ni halali? Ni kauli ya Allah Azza wa Jalla katika suratul Maida aya 5, wa ta'amu alladhina utul kitaba Hillun lakum wa ta'amukum hillun lahum, chakula cha wale waliopewa kitabu ni halali kwenu na chakula chenu ni halali kwao. Ibn Abbas na wafasiri wengine wanasema ta'amuhum, chakula chao kilichokusudiwa, ma dhabahuhu, ni vichinjwa vyao. Kwa hiyo ta'amu alladhina utul kitaba hillu lakum, na vichinjwa walivyochinja wale waliopewa kitabu ni halali kwenu, hata bila ya kuwauliza umesema bismillah. Tena usijipe tabu hiyo barabara. Sababu Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam katika vita fulani aliwahi kuletewa bega la mbuzi likiwa limebanikwa au limechomwa au mfano wake, na alikuwa anapenda mabega, anapenda nyama za juu. Aliletewa na mwanamke wa Kiyahudi, hajamuuliza wakati unachinja ulielekea kibla, ulisema bismillah. Alichukua akala, sema kwa bahati lilikuwa lina sumu, akaitema ile nyama. Sasa hapa mgogoro unakuja kwenye nukta hii, sote tunafikiana penye mgogoro ni kwamba hawa sasa wamo katika ahlul kitabi au ahlul kitabi qad inqaradu, wameshaisha. Hapa ndo kwenye mushkila kidogo. Tunafikiana kwamba aya hii bado inafanya kazi. Wa ta'amu alladhina utul kitaba hillun lakum wa ta'amukum hillun lahum. Lakini je, ahlul kitabi wapo? Mnasemaje jamani? Ha? Wameenda vipi? Kitu kimoja tu ili tuelewane vizuri. Wale ambao wanasema ahlul kitab hawapo, hoja ni kwamba hawa sasa sio kama wale wa zama zile. Lakini tunachotakiwa kujua wakati hizi aya zinateremka, Suratul Maida ni ya Maka au ya Madina? Hii aya iko katika Suratul Maida. Suratul Maida ni ya wapi? Madina. Ni sura ya Madina. Kwa hiyo wakati hizi aya zinateremka, hao ahlul kitabu walishapinda zamani, sio kwamba wamenyoka, walishapinda na vitabu vyao walishavibadilisha na Uislamu wameukataa, lakini bado wanaitwa ahlul kitab, bado wanatambulika kwenye baadhi ya vitu na wanaitwa jina lile lile ya ahlul kitab. Wakati huo dini yao tayari ni batil, sababu baada ya kuja Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, watu wote walitakiwa wamfuate yeye, hata wale ambao walikuwa wanajiegemeza kwa Musa au kwa Isa walitakiwa wamfuate Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo wakati Qur'ani inateremka, hawa wote ilikuwa wameshapinda na dini wameshabadilisha, wala hawafuati huo Uyahudi wala Unasara. Sababu kama ingekuwa wanafuata wangeingia katika Uislamu. Sababu Uyahudi wafuasi wa Taurati hao, Taurati inaelekeza kwamba aaminiwe Mtume Muhammad, na Manaswara pia wanaoamini Injili, Injili inaelekeza pia afuatwe nani? Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo kama kupinda walikuwa tayari wameshapinda, lakini Allah akahalalisha vichinjwa vyao. Hata hawa sasa madamu wanajiegemeza huko, hata kama wamepinda vipi, madamu itikadi yao kwamba wao ni wao, tutawazingatia kwamba ni ahlul kitab, kama tulivyo sisi Waislamu. Kuna Waislamu wamepinda jamani, tena kushinda maelezo, tawatoa katika dini mpaka wafanye vitu ambavyo vitawatoa katika dini, lakini kupinda kwao wataendelea kubaki kuwa ni Waislamu. Kwa nini tukipinda sisi twapeana udhuru, wakipinda wengine twawatoa kwenye ahlul kitab? Wanatakiwa wabaki. Lakini hili ni sharti la kwanza tu, kuna vitu vingine huenda wakatoka huko mbele barabara. Lakini hapa alladhi yatma'innu ilayhi alqalb, hawa watu bado wapo. Itokee tu bana hawa uchinjaji wao kidogo hatuwaamini, labda wanyonga au wafanyaje au hii ni kesi nyingine, kwa sababu hata Muislamu akinyonga kibudu hiki ni haramu, alas kadhalika. Kwa hiyo sharti la kwanza an yakuna musliman au kitabiyan, yaje masharti mengine watatoka polepole. Tayib, sharti la pili an takuna al-ala mimma yubahu adh-dhabhu biha, kile kifaa anachotumia kuchinjia iwe ni halali, inafaa kisheria kukitumia. Ni kifaa gani? Bwana Mtume anasema kullu ma anhara dam, kila kifaa chenye ncha, chenye makali ambacho ukimkata mnyama kinamkata na anaweza akatoa damu, iwe ni kisu, iwe ni jiwe, uwe ni mti, madamu unaweza kuchinjia kupitia hicho kifaa. Au hata jiwe, unagonga lako huko, mbuzi ikapigwa dafrau, Una kipande cha Tanzanite kina makali eh? Sawa sawa, kinaweza kikachinja mbuzi. Bismillah, Allahu akbar, unachinja. Watu jamani, mbuzi kachinjwa kwa Tanzanite, haramu. Hapana, madamu ilikuwa ina makali na imeweza kukata ni halali. Kwa maneno ya Mtume, kullu ma anhara ad-dam, kila kinachomwaga damu, maana kina makali. Anasema alayhi salatu wassalam, ma anhara ad-dam wa dhukira ismullahi alayhi fakul, kila kitakachomwaga damu pakatajwa jina la Allah wakati mnyama anachinjwa, Muislamu kula. Isipokuwa kunatolewa vitu viwili haifai kuchinjia hata kama vina ncha. Cha kwanza jino, vindege vile, bismillah Allahu akbar, jino lina ncha na linakata, lakini sio kitu cha kuchinjia. Kitu cha pili kucha, barabara. Kucha zikiwa ndefu pia zina makali, unaweza kuchinjia vitu vidogo vidogo videgedege hivi, lakini pia ni haram kutumia kucha. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam anasema, amma sinnu fa'adhmun, ama jino. Kwa nini tumekataza? Kwa sababu jino ni mfupa. Jino ni mfupa. Kwa maana gani? Kwa hiyo ikiwa mfupa, kwa maana mfupa ni moja kati ya vitu viwili, ima labda itakuwa unatokana na mnyama ambaye si halali, labda mchafu, kwa maana itakuwa umetumia kitu kichafu. Na kama huo mfupa ni msafi, hiki ni chakula cha viumbe wengine ambao ni majini, usitumie. Ndio maana akasema amma sinnu fa'adhmun, jino hili ni mfupa, hata jino lako pia usilitumie. Ndio maana wanasema ahlul ilmi, mifupa yote ni halali au ni haramu kuchinjia, kuanzia jino lako ambalo pia ni mfupa na mifupa mingine wanasema ni haramu kuchinjia. Kwa hiyo akasema jino ni mfupa. Wa amma dhifru, ama kucha, famuda alhabasha, ni visu vya Wahabeshi, visu vya Waajemi. Kwa maana gani? Hao Wahabasha hao walikuwa wanatumia kucha zao kwa ajili ya kuchinja. Kwa hiyo mtu alikuwa anafuga kucha zinakuwa ndefu ili aweze kuchinja vile hata videgedege vidogodogo ambavyo vinaweza kuchinjika. Kwa hiyo Bwana Mtume hakutaka tufanane na wale ambao si Waislamu katika tamaduni zao, akatukataza sisi kutumia kucha kama walivyokuwa wanatumia wao. Kwa hiyo anasema ahlul ilmi yustathna min dhalika shay'ani, vitu viwili ndio vinatoka katika vifaa vya kuchinjia, jino pamoja na kucha. Tuko kwenye sharti la pili, Kifaa anachotumia kuchinjia kiwe kinafaa kuchinjia kisheria. Sharti la tatu, inharu dam, kiwe ni kifaa ambacho ukikata kinaweza kukata na damu ikatoka. Kwenye damu kutoka, maana yake kuna vitu lazima vikatwe ndio ahesabike huyo mnyama kuwa kachinjwa. Wanasema katika vitu ambavyo vinatakiwa vikatwe, alwadjan, ni mishipa miwili mikubwa ambayo iko katika shingo, sijui Kiswahili inaitwaje. Hii ina mahusiano na moyo moja kwa moja, na hii ikikatwa huwa inatiririka damu nyingi sana. Inaitwaje hiyo mishipa? Iko miwili tu kwenye shingo hii, ina mawasiliano na moyo moja kwa moja. Inaitwa mishipa gani? Wachinjaji itakuwa mmeijua barabara, kwa sababu hapa kuna njia ya hewa na kuna njia ya chakula. Ni tofauti na hiyo mishipa miwili, Njia ya hewa na njia ya chakula. Wanasema wajib ni kukata hiyo mishipa miwili ambayo Kiarabu inaitwa alwadjan. Alafu ziada ni kukata alhulqum walmari, paipu hiyo ya hewa na paipu ya chakula. Kwa hiyo ukikata hivi vinne, ina maana hapo umechinja uchinjaji uliokamilika. Lakini hata ukikata hivi viwili alwadjan, hiyo mishipa miwili ambayo ina mawasiliano na moyo na damu inatoka kwa wingi, pia mnyama anakufa hata bila ya kukata alhulqum walmari. Lakini alatam walakmal ni kukata hivyo vitu vinne. Kwa Kwa hiyo tunaposema kwenye kuchinja lazima kipatikane kitu ambacho ukipitisha kwenye shingo kitatoa damu, kitakata na kitatoa damu. Vinavyotakiwa kukatwa ni hivi vinne, viwili ala sabili alwujub na viwili ala sabili alistihbab. Wachinjaji nafikiri watakuwa wanajua. Taban inawezekana mtu anachinja ashakata vyote vinne hivi, lakini anaona labda huyu hafi mpaka avunje na shingo barabara. Kwa hiyo mtu anamalizia na anavunja shingo. Kama umekata hivi vinne, ina maana huyu tayari akifurukuta vipi hawezi kuinuka, hata akiinuka atadondoka, madamu umekata hivi vitu vinavyotakiwa kukatwa. Na je, kwenye kuchinja wakata wapi? Hapa au hapa au huku juu? Sisi tumezoea unakata ili shingo ibaki huku, shingo ya mchinjaji wenyewe wasema. Popote wakata, madamu ni sehemu ambayo ukikata hivi vitu utafikia kwa wepesi, ni kwenye shingo. Kwa hiyo kama hivyo vinavyokatwa kwa karibu ni huku juu au kwa katikati au kwa chini, almuhim uvifikie vile vitu ambavyo vinatakiwa vikatwe kwa namna nyepesi. Inawezekana wataalamu wanajua ukikata kwa juu ndio rahisi zaidi, au kwa katikati au kwa chini. Mimi sio mchinjaji, kwa hiyo sijui viko wapi hivyo ambapo vitafikiwa kwa wepesi zaidi. Sharti la nne, kutajwa jina la Allah wakati mnyama anachinjwa. Bismillah. Kwa maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ma anhara dama wa dhukira ismullahi alayhi fakul, kitakachomwaga damu kinafaa kuwa ni kifaa cha kuchinjia, na patakapotajwa jina la Allah wakati mnyama anachinjwa, basi wewe Muislamu ni ruhusa kula. Bimaana kichinjwa ambacho halijatajwa jina la Allah wakati kinachinjwa haifai kula. Kwa kauli ya Allah azza wa jalla, wala taakulu mimma lam yudhkar ismullahi alayhi wa innahu lafisq, msile kichinjwa ambacho halijatajwa jina la Allah wakati kinachinjwa. Lakini hapa kuna swali muhimu sana. Muislamu kachinja kasahau kusema bismillah. Je, kichinjwa hicho kitakuwa halali au kitakuwa haramu? Wanachuoni wamekhtalifiana. Wako waliokaza wakasema hapana, hiki kichinjwa ni haramu. Kwa nini? Kwa sababu kusahau sharti hakuhalalishi kile kitu ulichokifanya. Kwa mfano, katika masharti ya swala ni kutawadha, sawa wala la? Umekuja kuswali bila ya udhu, sahwan, kwa kusahau, mpaka umemaliza asalamu alaykum wa rahmatullah, unakumbuka ulikuwa huna udhu. Imeisha hiyo au unarudia? Imeisha? Unarudia, huna kitu hapo, unarudia. Sawa sawa. Kwa hiyo akasema mfano huu una apply pia hapa. Sasa ikiwa hivyo ndivyo, nini maana ya kauli ya Allah azza wa jalla, rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana, ewe Allah usituchukulie kwamba tuache tu kama tutafanya jambo kwa kusahau au kwa kukosea. Wanasema maana ya hii aya ni kuomba kuondolewa adhabu ya lile kosa, sio kuhalalisha kile ulicho kikosea. Kosa litabaki kuwa ni kosa, lakini hutaadhibiwa kwa sababu umefanya kwa kusahau au kwa kuto kujua. Barabara. Turudi kwenye mfano wa huyu aliyeswali bila ya udhu. Yaani kuswali maksudi bila ya udhu unapata madhambi, wachilia mbali swala haisihi. Yaani umeamua kuja kuswali magharibi bila ya udhu kwa maksudi, hiyo swala batili na madhambi unayo, sababu unamchezea Allah azza wa jalla. Lakini umekuja kuswali bila ya udhu kwa kusahau, swala yako haijasihi na wala hutaandikiwa madhambi. Kwa hiyo rabbana la tuakhidhna in nasina wa akhtana, wanasema huu msamaha umeombwa kwenye madhambi, kwamba usituandikie madhambi, si kuhalalisha vile ambavyo vimefanyika kimakosa. Lakini wengine wakasema Muislamu atakayechinja akasahau kusema bismillah, kichinjwa chake ni halali madamu amefanya dhalika sahwan. Na kauli hii huenda ikawa ndiyo kauli ya karibu na usahihi, wallahu ta'ala a'lam.
Tayib, katika masala ambayo wanayozungumza wanachuoni, tunapochinja huyu mnyama tunamshika wapi? Sababu tuko kwenye ihsani, eh? Wa idha dhabhtum fa ahsinu adhibha. Mazoea watu wanakamata miguu na mikono, sawa sawa, au tuite yote miguu tu minne. Miguu anakamatwa vizuri, na wengine mgongoni hapa pia wanakaa wanaume wenye nguvu zao, alafu kuna mmoja ndio yuko shingoni kule. Kwa hiyo atachinjwa huyu mnyama, atafurukuta tu pale pale mpaka anakata roho. Baadhi wanachuoni wanasema hii njia sio sahihi. Allahu aalam, ukikutana na ng'ombe visirani sijui itakuwaje. Inachotakiwa nini? Wanasema inachotakiwa akishalazwa, kama ni mbuzi au mfano wake, mchinjaji amkanyage shingoni barabara, na hii miguu iachwe kama ilivyo. Akishachinjwa wakati anafurukuta, wewe umezuia tu shingo, miguu yake huko airushe, afanyeje? Kwa sababu hii itafanya damu yake itoke haraka, na damu kadiri inavyotoka kwa wingi kwa haraka, ina maana ndio anawahi pia kufa. Lakini kiuhalisia, jamani, mnaochinja hii inawezekana kweli? Ng'ombe wa maana labda kuku. Lakini ala kulli, ikiwa hivyo ndivyo, taban tunajua kwa baadhi ya wanyama ni ngumu hili kulifanyia kazi sawa sawa, kwamba wewe mtu mmoja tu wachinja, umemwekea mguu hapa ukakata shingo na mguu wako, unaweza ukarushwa kwanza wewe mwenyewe. Sasa Allahu aalam vile itakavyokuwa, ina maana itumike nguvu kadiri ya vile ambavyo inahitajika, ili mradi tu yule mnyama apate free fulani, asibanwe sana. Hii itakuwa inamuongezea uchungu katika kuchinjwa. Tayib, katika masala mengine vile vile, je, mnyama akichinjwa lazima aelekezwe qibla? Wanasema wanachuoni haijulikani dalili katika hili, hivyo basi si sharti, lakini atakayefanya hivyo hajafanya vibaya. Yani labda ukichinja umemwelekeza mashariki sahihi, umemwelekeza magharibi sahihi, lakini kama utamwelekeza qibla hulaumiwi kwa kufanya hivyo, ila atakayechinja kwa upande ambao si upande wa qibla, pia hatutosema kwamba kichinjwa chake ni haram, kwa sababu katika hili haijulikani dalili. Kama ipo basi itatumika, lakini wanachuoni wengi walioulizwa katika hili, kila mmoja anasema sijui dalili, sijui dalili, sijui dalili. Kwa hiyo ushauri wanasema ikifanyika hivyo laisa fihi ba'sun, lakini yule ambaye atachinja tofauti na upande wa qibla, huyu pia hatahesabika kuwa amefanya makosa. Haya ni baadhi ya mambo ambayo yanaingia katika masharti ya uchinjaji, lakini ndani yake yamebeba maana ya al-ihsan, kumfanyia wema yule mnyama unayemchinja au kumchinja kwa namna ambayo Allah azza wa jalla ameelekeza. Haya ni mambo mawili kama tulivyoeleza, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ameyataja katika mlango wa mifano, idha qataltum fa ahsinu alqitla, mtakapoua uweni vizuri, wa idha dhabahtum fa ahsinu adhibha, na mtakapochinja chinjeni vizuri. Tukirudi kwenye wanyama, tumetaja haya masharti, lakini mara nyingine kuna baadhi ya masharti ni ngumu kuyatekeleza. Ndio maana wanasema wanachuoni kuna baadhi ya wanyama hawachinjwi, wanauliwa. Kwa maana gani? Labda unapokuwa unawinda, unayemuinda ni mnyama mkali, si wa kumshika alafu umlaze chini umchinje, hapana. Hapa yale masharti, sijui ukate kitu gani, ukate mshipa gani, haya yote yanatoweka. Linabaki lile sharti kwamba ma anhara dam wa dhukira smullahi alayhi fakul, kile ambacho utakitumia kitamwaga damu na likatajwa jina la Allah, kula. Labda unatumia risasi, risasi si ina ncha jamani, inatoboa na damu inamwaga. Kwa hiyo popote ambapo itamuingia ile risasi, bismillah, ukashoot, umefika kule ameshakufa, huyo ni halali. Au unatumia mkuki au mshale, madamu ni kitu ambacho kikimpiga kitakwenda kumtoboa na damu Itatoka mpaka atakufa. Sema bismillahi, mtwange, ukimkuta amekufa, huyu ni halali yako. Ndio maana kwa upande wa pili, naha nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam anil khadfi, Bwana Mtume amepiga marufuku kuwinda kwa vitu vyenye kubamiza kama vile manati na mfano wake. Sawa sawa. Inawezekana sote hapa tumewahi kutumia manati. Zama hizo watu wanakimbia shule wanakwenda zao porini. Sasa manati ile hata kama utamuwahi akiwa yuko hai, lakini umeshamuumiza. Lakini mara nyingine inawezekana ukampiga akafa, ukakosa wewe na yule pia akakosa maisha yake. Kwa hiyo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam amekataza kutumia vifaa vya mfano huu ambavyo vitamuumiza mnyama na huenda pia asidirikiwe akiwa yuko hai, akawa mnyama kafa, hajawa halali kwako na maisha yake pia kayakosa. Lakini hapa kuna masala mengine. Mnyama inawezekana akawa msumbufu, kumtia tu nguvuni namna hii inawezekana ikawa sio rahisi, na huna kitu labda cha kumkita kwa mbali mpaka afe. Kwa namna hii wanasema baadhi ya wanachuoni, inawezekana akapigwa sehemu kidogo kwa ajili ya kumtuliza, alafu baada ya hapo akachinjwa. Hii ni milango ya dharura ambayo inatumika pale ambapo itakuwa mnyama hayupo katika hali ya kawaida, lakini kama yupo katika hali ya kawaida anatakiwa achinjwe kwa utaratibu na kuzingatia vigezo na masharti ambayo wameyataja wanachuoni. Lakini nukta nyingine vile vile, fa idha qataltum fa ahsinu alqitla, inaonekana kama vile inaingia kwa wanadamu sana barabara, ijapokuwa hata wasiokuwa wanadamu wanaweza wakaingia. Wa idha dhabhtum fa ahsinu dhibha, hii inaingia kwa wanyama. Kwa hiyo pamoja na hii mifano aliyoitoa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, lakini angalia imekusanya vitu vinavyomzunguka mwanadamu. Sasa vinavyokuzunguka ima watakuwa wanadamu wenzako katika vile unavyoviona, au watakuwa wanyama. Kwa hiyo wakati mwanadamu anauawa ambaye anastahiki kuuawa, auawe kwa namna nzuri, na wakati mnyama anachinjwa ambaye inafaa kuchinjwa kisheria, basi vile vile achinjwe kwa namna nzuri. Lakini kama tulivyoeleza, tukirudi mwanzo wa hadithi, hadithi inatuhimiza tufanye wema na tufanye ihsani kwa viumbe wote wa Allah azza wa jalla, kuanzia nafsi zetu na viumbe wengine ambao wanatuzunguka, wakiwemo wale ambao tunawaona na wale ambao hatuwaoni. Kama tulivyoeleza, hadithi ni pana na ina maana pana. Kuna mifano mingine hatujaitaja, lakini kwa haya tuliyoeleza inawezekana kwamba tayari tumeshakusanya picha kwamba ala ihsani inatakiwa iwe hapa, iwe hapa, iwe hapa, iwe hapa. Tunamwomba Allah azza wa jalla tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. An Abi Ya'la Shaddad ibn Aus radiyallahu ta'ala anhu an Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, kutoka kwa Abu Ya'la Shaddad mwana wa Aus, radhi za Allah zimfikie, kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam amesema Mtume, inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay, hakika Allah amefaradhisha ihsani juu ya kila kitu, ameweka katika sheria kila kitu kufanyiwa wema na kufanyiwa ihsan. Fa idha qataltum, hivyo mtakapoua, fa ahsinu alqitla, uweni vizuri, uweni kwa wema. Wa idha dhabhtum, na mtakapochinja, fa ahsinu dhibha, pia chinjeni vizuri. Waliyuhidda ahadukum shafratahu, na mmoja wenu akitie makali kisu chake. Waliyurih dhabihatahu, ampumzishe amstareheshe mnyama wake kwa kumkata haraka haraka na kumwacha afurukute vizuri ili roho iwahi kutoka. Nakhtimu bimas'ala wahida, tunahitimisha na jambo moja ambalo huenda baadhi yenu walikuwa wamepanga kuliulizia. Ali ibn Abi Talib radhiallahu ta'ala anhu, ilishawahi kutokea katika historia kwamba kuna watu aliwahi kuwaua kwa kuwachoma moto, aliwatia kibiriti. Na hawa ni mashia ambao walimtukuza mpaka wakampa daraja ya uungu. Akamwambia mhudumu wake ambaye anaitwa Kambara, chimba handaki, tia kuni, washa moto, hawa wote ambao wanasema Ali ni Mungu nitachoma. Kwa nini? Kwa sababu kama wao wanaamini mimi ni Mungu na anayechoma kwa moto ni Mungu, Wacha niwatie kwenye moto, na watakuwa razi kuchomwa na mimi, lakini itakuwa ndio cha mtema kuni chao. Haya yametokea, lakini upande mwingine Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anasema la yu'adhibu bin nar illa rabbun nar, au kama qala, haadhibu kwa moto isipokuwa aliyeumba moto. Kwa hiyo anasema alichokifanya Ali ibn Abi Talib, wallahu aalam, alikifanya akiwa hayajui maneno haya ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, au amekifanya ni mbabi ta'zir la yuqasu ala dhalika, amekifanya hiki katika namna ya kuwaumbua hawa ambao walikuja na madai haya. Na ta'zir maana yake ni kiongozi kumpangia aliyefanya kosa fulani aina ya adhabu ambayo itamshikisha adabu na itakuwa ni historia na zingatio kwa wale ambao watakuwa baada yake. Lakini alichokifanya Ali ibn Abi Talib haiwi hoja kwamba inafaa kumwadhibu mtu kwa moto, ila pale ambapo labda itatokea katika mlango wa qisas, lakini katika namna nyingine. Na hata mlango wa qisas inaweza isifanane kwa moto. Alipomtia kibiriti aliungua dakika ngapi? Na huyu je, mtaweza kumuunguza kwa zile dakika ambazo alimuunguza mwenzake? Kwa sababu katika yale ambayo yanazingatiwa kwenye kisasi, wakati unalipiza kisasi, kile kisasi kisizidi lile kosa ambalo lilifanyika kwa yule ambaye amekosewa. Kama kisasi kitazidi, basi inaangaliwa namna nyingine mbadala. Hadha alqadri kafin shafi, wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.